Azam tuna timu nzuri, yani tuna timu nzuri, tuna timu shindani ya kupambana kuelekea kwenye ligi kuu. Leo tu isivyokuwa bahati haikuwa kwetu kusema ukweli. Ukiangalia jinsi tulivyoanza kucheza, tulicheza vizuri. Sema ndio hivyo tu, baadhi ya mistake. Unajua mpira kama nilivyokuambia, mpira wa matokeo matatu. Umeona haya tumeyapokea. Na asiyekubali kushindwa si mshindani. Ilikuwa inahitajika tu lazima bingwa apatikane. Umeona? Kwa hiyo sisi tumekubali, lakini tuna timu nzuri, tuna timu nzuri.
Kwa matokeo haya wewe unaionaje Azam katika ligi kuu ya NBC 2024-25 pamoja na klabu bingwa?
Kusema kweli matokeo haya hayawezi kutunyong'onyesha. Sio matokeo ya kutunyong'onyesha kabisa, kwa sababu ukiangalia mchezo wetu tuliocheza nusu finali na mechi zingine za nyuma, ukiangalia tuna timu nzuri, yani tuna timu nzuri yani kiufupi. Kwa hiyo mimi nina imani msimu huu wa ligi kuu Azam tutafika mbali na ubingwa inshallah tutachukua, na inshallah makundi klabu bingwa tutafika. Leo tu isivyokuwa bahati, umeona, unaambiwa kwamba sio kwamba eti leo kisa mtoto kafanya kosa basi uchukue kiwembe sio mchana vipi. Hapana, ni kumuelekeza tu bwana hivi na hivi. Kwa hiyo na imani benchi letu la ufundi limeona kocha Yusuf Dabo, master technician huyu. Kwa hiyo mimi na imani ataenda kuongea na wachezaji wetu na tutakuwa vizuri kwenye msimu huu. Tuko vizuri, tuna timu nzuri, yani tuna timu nzuri. Wapinzani wetu wanaofuata mimi nawaambia hivi, Azamu hii inawaambia wenka mbali na watoto, msimu tumedhamilia watankiona cha moto, vifaa vilivyoingia ni mwendo wa mkongoto, timu bora bidhaa bora ni hatari zaidi.
Sawa, kwa hapo hapo ulivyosema kwa kocha, unamshauri nini kocha aongeze katika ufundishaji wake au kuna vitu avipunguze?
Naam. Kocha ujue ni yeye amesomea, ile ni kazi yake, umeona, na akishirikiana na kocha Yusuf Dabo pamoja na Bruno Feli, madhaifu ya leo wameshayaona, kwa hiyo wataenda kuongea na wachezaji. Na ukiangalia madhaifu tuliyofanya kipindi cha kwanza tu, yani sio kwamba basi ni makosa tumefanya kwenye mchezo mzima, hapana. Kipindi cha kwanza tu tulifanya baadhi ya mistake na ndio hivyo hivyo tokea. Kwa hiyo kocha naamini ni mapungufu, ni maelekezo madogo tu ataenda kuambia wachezaji wetu, na inshallah tutakuwa vizuri. Timu tunayo, mashabiki wenzangu wa Azam, tusikate tamaa, timu nzuri, timu tunayo, inshallah tutafanya vizuri msimu ujao na ubingwa tutachukua, ligi kuu ubingwa tutachukua. Hawa Yanga we ngoja, tutakutana nao kwenye ligi, watakiona cha moto. Leo tu ilikuwa sio bahati yetu. Naam.
Asante. Hapa tunaona kuna shabiki wa Simba hapa karibu yetu. Habari yako kaka?
Salama tu bwana. Salama salama.
Sawa. Kwa hiyo katika kugombania ngao ya hisani, unaionaje timu yako mpaka sasa hivi ilipofikia na kuchukua nafasi ya tatu?
Kikosi mimi nimekiona, lakini kama kocha atabadilika katika mbinu kuchezesha kikosi atafanikiwa tu. Kikubwa tu wachezaji hawajazoeana, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda wachezaji wataelewana na timu tutaiona vizuri.
Pamoja na hii ligi inayoenda kuanza, unaonaje timu yako inaendaje katika ligi? Itachukua ubingwa ligi letu ya NBC?
Inshallah tutachukua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutachukua.